Vita vya baridi vinavyoendelea kati ya wasanii wawili wa muziki wa Bongo Flava, yaani Naseeb Nyange aka Diamond Plutnumz na Ali Saleh Kiba aka King Kiba, vimeweza kudumu na kupata airtime ya kutosha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa muda mrefu sasa. Ikumbukwe kuwa vita hivi vimeweza kudumu kwa zaidi ya miaka 11 sasa tangu wawili hawa waingie kwenye ushindani mkubwa sana wa kimuziki na wenye migogoro katika tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Pengine vita hivi ndio chanzo cha wasanii hawa wawili kutokuweza kufanya hata collaborations moja ambayo ingeweza kufanya vizuri katika industry nzima ya muziki wa Bongo Flava, na wawili hawa wameishia kwenye ushindani mkubwa ambao upo kati yao na kila mmoja akionekana kupambana kwa upande wake na kwa njia zake anazozijua mwenyewe. Isitoshe, wasanii hao walishawahi kufanya kolabo kwenye wimbo ambao Diamond Plutnumz aliweza kumshirikisha Alikiba, lakini kwenye wimbo huo Diamond Plutnumz akaishia kusikika yeye peke yake wakati Alikiba hakuweza kusikika. Na huyu ni Diamond Plutnumz alizungumza mwenyewe na akikiri kitendo hicho cha yeye kufuta mistari au kipande ambacho Alikiba aliweza kukiimba katika wimbo huo wa kwake ambao unajulikana kwa jina la Lala Salama kutoka kwake Diamond Plutnumz. Lakini kinachoshangaza ni kwamba baada ya wimbo huo kuachiwa, Diamond Plutnumz akaweka wazi kuwa ameondoa kile kipande au kipengele ambacho Alikiba aliweza kukiimba katika wimbo huo, na akidai kuwa aliweza kuondoa hicho kipande kutokana na kwamba Alikiba aliweza kuimba tu harmony za juu katika wimbo huo, jambo ambalo Diamond Plutnumz aliliona ni jambo la kawaida na halina maajabu yoyote, na hivyo akaona ni bora wimbo mzima aimbe yeye peke yake. Hivyo hivyo kitendo hicho hakikuweza kumpendeza Alikiba na kumfurahisha Alikiba na akajisikia vibaya, na huo ndo ukawa ni mwanzo wa migogoro kati ya wasanii hawa wawili kuibuka, na ndio ni chanzo cha migogoro kuibuka kati ya wasanii hao wawili wakubwa kabisa katika muziki wa Bongo Flava na wanaoiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mataifa mengine kwa tasnia nzima ya muziki. Kitendo hicho cha Diamond Plutnumz kufuta kipande alichokiimba Alikiba katika wimbo huo wa kwake unaojulikana kwa jina la Lala Salama ndio kikawa ni chanzo cha migogoro kuanza baina ya wasanii hawa wawili katika muziki wa Bongo Flava, na huo ndio ukawa mwanzo wa ushindani mkubwa kati ya wasanii hawa wawili. Lakini moja kati ya jambo ambalo wanalitamani sana litokee mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ni kuona kolabo ya Diamond Plutnumz na Alikiba, kwa kuwa hii itaunganisha na kuwaleta pamoja wasanii hawa pamoja na kuwaunganisha na mashabiki zao walioparanganyika na hatimaye kumaliza uhasama uliopo kati ya wasanii hao wawili na migogoro iliyopo kati yao. Hata hivyo, kitu kikubwa kinachopiganiwa na wasanii hawa wawili inaonekana kwamba na imebainika kwamba ni namba moja, yaani kila mmoja wao sasa anatamani na anaamini aonekane yeye ndio msanii anayekubalika zaidi kuliko mwenzake, na hili jambo ndilo linachochea zaidi na kukoleza uhasama kati ya wasanii hao wawili. Waswahili husema kuwa hakuna marefu yasiyo na ncha. Hatimaye mazungumzo juu ya namna ya kumaliza uhasama kati ya wasanii hawa wawili yameanza kushika kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji wa Bongo News, kabla hatujakupa taarifa zaidi kuhusu sakata hili, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu au kuona taarifa zetu pindi tutakapokuwekea. Baada ya kufuata hatua hizo zote mbili, utakuwa ni tayari umeshajiunga na familia yetu ya Bongo News na utaendelea kupata habari za motomoto na zenye kukuburudisha. So far so good. Taarifa tulizonazo kuhusu jinsi ambavyo bifu hili la Diamond Plutnumz na Ali Saleh Kiba aka Alikiba kuisha ni kwamba siku ya leo aliwahi kuwa meneja wa Yamoto Band na sasa hivi ni meneja wa Diamond Plutnumz, anajulikana kwa jina la Mkubwa Fella. Amefunguka na kusema kuwa yeye mwenyewe anatamani Wasanii hawa wawili waweze kufanya kolabu kabla yeye hajastaafu katika masuala mazima ya usimamizi na ushabiki wa muziki. Of course, ni wengi sana wanaotamani kuona wimbo wa pamoja kati ya wasanii hawa wawili kwa kuwa ndio wasanii wanaowakilisha muziki wa Bongo Flava katika anga za kimataifa na ni wasanii wanaoiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika anga za kimataifa. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kufuata hatua hizo zote mbili, utakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu ya Bongo News na utaendelea kupata habari za moto moto na zenye kukuburudisha. Mina sign out. Bongo News, the best media.